Tupate baraka zenu, tuanze maisha yetu. Wakafunga ndoa, wakaishi pamoja kwa raha, wakifurahi, wakipendana, wakiheshimiana. Kila hitaji mwanaume akileta, tena kwa wakati. Alimpenda sana mke wake. Siku moja yule dada alisafiri. Siku moja binti kaugua vibaya, kumbe damu imeisha, yatakiwa ongezewe. Hiyo damu haikupatikana kote, hakukuwa na msaada ila kupoteza uhai. Lakini mume wake katoa damu iliyo yake, akisema heri afe kuliko kupoteza mke wake. Muda mfupi mwanamke alipona, akarudi kwake akishukuru sana mume wake. Siku moja yule baba alisafiri tena kwa muda mrefu, yule mama hakusubiri, akaenda akaolewa na mwingine. Hakukumbuka fadhila za mume wake yule wa zamani, hakuikumbuka damu iliyotolewa kwake alipokuwa karibu ya kufa. Mume alipojitolea hakukumbuka damu iliyotolewa kwake. Ajabu wapendwa, alikwenda kwa mwingine. Kanisa la Mungu ndiye huyu mwanamke, na Yesu mwenyewe ndiye bwana harusi. Alitupenda sana akatoa uhai wake. Ajabu wapendwa, tumekataa kutulia. Kanisa tunatanga tanga leo na kesho uovu, bila kujali jinsi alivyotupenda. Tulipotekwa na shetani, gharama ya uhai wake, damu yake ya thamani kuu alitoa kwetu. Tukimbie kwake Yesu, kwani anatupenda, kwani yeye ndiye muweza, hashindwi na kitu.